Shughuli inaonekana kuwa nzito. Shughuli ni nzito kweli kweli. Asante kwa wewe ambaye umeichagua Mwananchi Digital kwa ajili ya kufuatilia tukio hili ambalo linatokea hapa Sinza Madukani. Mashabiki wa Simba wanaonekana kujitokeza kwa wingi kweli kweli, kwa ajili ya kujipatia jezi ili kesho kang'are nazo, wakajidai nazo. Shabiki wa Yanga yupo anaonekana kwenye bodaboda. Unaona Simba wanamzomea wengine. Ndio utani wa jadi mzuri huo wa upinzani baina ya klabu hizi mbili vigogo kwelikweli hapa nchini. Nitakupitisha kwa uchache kuhusiana na tukio ambalo liko mbele kwa maana ya Simba Day. Nitakupitisha kwa uchache ukiwa unafuatilia hiki ambacho kinaendelea hapa. Nitakupitisha ufahamu tamasha hili lilianzishwa lini, ilikuwaje, rekodi ya Simba katika kilele. Tazama, tazama hilo. Inabidi watumie nguvu sasa polisi, inabidi watumie nguvu, viboko vinatembea, inabidi itumike nguvu sasa, maana mashabiki wanaonekana kutokuwa waelewa. Sasa hiki ambacho kinatokea hapa, wakina mama sasa, tabu inakuwa kubwa upande wao, kwa sababu na wao wana mapenzi na hii timu na hizi heka heka wanaonekana kutoziweza, hivyo inawabidi wakae kando. Sasa na kukaa kwao kando, kuna wafanya sasa wale wenye misuli, shangwe sasa, shangwe sasa, inaonekana kuna mtifuano pale, kuna mtifuano pale, mashabiki wanaonekana kutokuridhishwa, kutokukubaliana na hiki ambacho kinafanyika pale. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana kutandikwa viboko, lakini bado wanalimba jina la klabu yao, Simba, Simba, Simba. Ndicho ambacho kinaimbwa hapa mara baada ya muda mchache uliopita kuona shabiki Simba wakitembezewa mijeledi. Bila shaka ni kwa kushindwa kwao kufuata utaratibu ambao watu wa usalama wameuweka. Jamaa narudi hapa, ngoja tuzungumze naye tujue shida ilikuwa wapi, nini shida, wakati wewe anatoka mwingine anapanda, huyo jamaa anapandisha zake juu. Kazi kazi kweli kweli, watu wanapanda kwa wingi, watu wanapanda kwa wingi huku. Shughuli ni kubwa na nzito.